Naona pharmacy.
I see a great pharmacy.
Utakuja kuwa na pharmacy kubwa sana.
You'll have a great pharmacy.
Naona pharmacy, naona vifaa vya maabara.
I see of laboratory.
Pharmacy ambayo mpaka kuna vifaa vya maabara.
A pharmacy that things of laboratory be there.
Na hiyo pharmacy kwako.
I see that pharmacy onto you.
Naona unahitaji kufanya biashara.
I see you want to do business.
Unataka uongeze mtaji.
You want to increase capital.
Unataka huo mtaji.
You want that capital.
Kabla mwezi huu haujaisha,
Before the month has ended, you'll get capital.
utapata mtaji.
Napokea mama.
Utapata mtaji.
You will get capital.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yaani kabla huu mwezi haujaisha.
Before the
Amen.
Na utakapofanya biashara itaenda.
month has ended. And when you do business, you will go.
Amen.
Hautaishia njiani.
You will not stop from
Napokea kwa jina.
Hautaishia njiani.
You will not stop on
Amen.
Naona Mungu akiwa anakuinua.
the way. I see God increasing you.
Amen. Amen.
Naona mlango wako wa fedha unafunguka.
I see open doors.
Amen.
Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
I receive in the
Let the open doors.
Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
name of Jesus. I
Let the doors be
Kwa
receive in the name of
opened.
sababu sasa hivi naona kuna giza, naona giza.
Jesus.
Because I see there's darkness.
I
Naondoa hilo giza kwa jina la Yesu.
I'm removing that darkness in Jesus' name.
Naondoa hilo giza kwa jina la Yesu.
I'm removing that darkness in Jesus' name.
Naondoa hilo giza kwa jina la Yesu.
I'm removing that darkness in Jesus' name.
Naondoa hilo giza kwa jina la Yesu.
I'm removing that darkness in Jesus' name.
Nafungua mlango wako katika jina la Yesu.
I'm opening your doors in Jesus' name.
Hilo giza liondoke kuanzia leo in Jesus name.
That door bring peace in Jesus' name.
Naona kuna kamba ambazo zimefunga maisha yako.
I see lopes that have tied your life.
Nakata kamba kwenye ulimwengu wa roho.
I'm breaking the lopes.
Nakata kamba kwa jina la Yesu.
I'm breaking the lopes.
Nakata kamba inayokuzuia usipige hatua.
I'm breaking the lopes that are making you not to make a step forward.
Nakata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Nazikata hizo kamba kwa jina la Yesu.
I'm cutting those lopes.
Nakata hiyo kamba kwa jina la Yesu.
Cutting the lopes.
Nakata hizo kamba kwa jina la Yesu.
Cutting those lopes in Jesus' name.
Nakata hiyo kamba kwa jina la Yesu.
I'm cutting the lopes in Jesus' name.
Nazikata hizo kamba kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wewe pepo uliyekaa ndani yake.
Amen.
Wewe pepo unayezuia maisha yake.
Amen.
Wewe pepo unayesababisha kilio.
Yes.
Leo ninakuarrest in Jesus name.
Amen.
In Jesus name nakuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Kila giza
Every darkness
lililofunika maisha yako,
that has covered your life,
kuna uchawi.
I see witchcraft.
Huo uchawi.
That witchcraft.
Huo uchawi.
That witchcraft.
Yes.
Huo uchawi.
That witchcraft.
Oh yes.
Huo uchawi.
That witchcraft.
Amen.
Naona kuna uchawi.
I see witchcraft.
Prophesy.
Mara nyingi kuna hali unaisikia kama chini ya kitovu.
A lot of times you hear, you feel below your belly.
Amina. Amen.
Kuna kitu ambacho si
There's something that you're feeling.
kama ni kweli wewe sema tu, wewe usiseme ni.
Amen.
Kuna hali yani wewe wanataka kuondoa utulivu, hutaki kukaa kwenye mahusiano, kukaa kwenye ndoa, yani uonekane hauna maana.
There's a feeling. You're not supposed to enter in relationship
Amen, mama.
Lakini kama Bwana wangu aishivyo
like how my God lives
Amen.
na roho yangu ishivyo,
and my spirit lives.
Napokea mama.
nasimama kama nabii wa Mungu
I'm standing like a prophetess
Napokea mama.
kwa roho ya mtumishi wa Mungu
with the spirit of servant of
Napokea.
na kwa roho yangu,
God and with my spirit.
Napokea mama.
kila kilichokaa,
Whatever started,
Amen.
huo uchawi uliokaa kwenye hili tumbo
that
Amen.
leo ninauondoa kwa jina la Yesu.
witchcraft has in that stomach, I'm removing it in Jesus' name.
Amen.
Naondoa uchawi kwa jina la Yesu.
I'm removing witchcraft in Jesus' name.
Hii madhabahu naibomoa kwa jina la Yesu.
I I'm destroying it in Jesus' name.
Amen. Nabomoa madhabahu kwa jina la Yesu. Amen. Nabomoa madhabahu kwa jina la Yesu. Amen. Nabomoa madhabahu kwa jina la Yesu.
Out in Jesus' name.
Amen. Nabomoa madhabahu kwa jina la Yesu. Amen. Nabomoa hiyo madhabahu in Jesus.
Amen. Shangilie Yesu kwa makofi.
Clap your hands for your people.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha yako naondoa giza, giza.
I'm removing darkness into your life.
Naliondoa giza kwenye maisha yako in Jesus name.
I'm removing darkness onto your life.
Amen.
Naondoa giza kwenye maisha yako.
I'm removing darkness onto your life.
Amen.
Giza liondoke kwenye maisha yako.
Darkness disappear onto your life.
Amen.
Naondoa giza kwenye maisha yako.
I'm removing darkness onto your life.
Amen.
Kila kinachokuzuia,
Whatever is
Yes.
kila kinachokuzuia.
Oh yes.
distracting you.
Naongea na wewe pepo, siongei na huyu.
Amen.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe unayeleta disaster kwenye maisha yake, leo ninakuarrest in Jesus name.
Yes.
Navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu.
Amen.
Madhabahu vunjika, vunjika. Vunjika kwa jina la Yesu. Madhabahu na kuvunja leo. Ninavunja hii madhabahu. Navunja madhabahu. Ninaivunja madhabahu. In Jesus name. Uko tayari nizungumze na wewe?
Are you ready that I talk to you?
Uko tayari nizungumze na wewe?
Are you ready that I talk to you?
Wewe, Mungu anakutaka.
You. God wants you.
Mungu anakutaka.
God wants you.
Kuna kitu Mungu anakitaka kwako,
There is something that God wants from you, but you have not decided.
ila wewe hujaamua. Amua kumfuata Mungu anachotaka.
Decided to follow what God wants.
Leo
Today,
kuna kitu kimetokea.
there is something that has happened.
Hicho kitu Kimekuchanganya ukasema ngoja niende kanisani.
That thing Has make you confused that you've said that I should come to church.
Kama ni kweli wewe sema ni kweli.
If it's true, say if it's true or not.
Nilioteshwa ndoto lakini ikanipotea. Ila nilivyoamka nikajikuta nasema leo naenda kanisani na nauli ikapatikana.
Lakini siku nyingine nauli haipatikani.
Other days,
Ndiyo.
Mungu anataka kumponya mtoto wako.
God wants to heal your child.
Amen.
Lakini Mungu anakutaka wewe.
And God wants you.
Amen.
Mtoto wako ameanguka lini?
When did your child fall down?
Alianguka jana, juzi, majuzi.
Ameanguka.
Ndiyo.
He fell down.
Jana ameanguka, juzi ameanguka.
Ndiyo.
Yesterday, the day before, he fell down.
Na anaanguka lakini sio kama mwenye kifafa.
It's not like epilepsy.
Amen.
Akianguka anapoteza ufahamu.
Hapana, ukimuita anaitika.
Ila anakuwa ameishiwa nguvu.
Ndiyo.
Anaishiwa nguvu, anadondoka.
Ndiyo.
Ana miaka mingapi?
How many years does she?
Ana miaka 4.
Ameanza kuanguka na muda gani?
When did she start falling down?
Akiwa na mwaka mmoja.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Sasa hivi ana miaka 4 anadondokaga.
She has 4 years falling down.
Nani mwingine amewahi kupata hiyo shida?
Who has ever got that problem?
Hapana, ila uzao wangu mimi kila ninapokuwa najifungua napata kifafa cha mimba.
Ila wewe ukiona wewe ndio unapataga hiyo shida maana yake.
Ndiyo.
Ukiwa unajifunga. Sasa mbona umesema hapana?
As I'm giving birth,
Kwa sababu hiyo shida sioni kama imetokana kwake. Naona inatoka mahali.
I see that problem, it comes from some.
Unayetakiwa kufunguliwa ni wewe. Ukiona nimekuuliza kitu maana yake kama ni kweli wewe sema tu. Sawa.
Amen.
Amen.
Nimekuuliza nani mwingine amewahi kuanguka huko kwenu?
Who has ever fallen down?
Au naye ambaye anaanguka kama mtoto wako?
Who always falls like your child?
Yupo mtoto wa mume wangu ambaye nilimkuta naye.
Mtoto wa mume wako ambao ulimkuta naye.
The child of
Ndiyo.
Mtoto wa mume wako sasa si ni mtoto wako?
my husband.
Amen.
Ndiyo, maana yake ndio maana nakwambia hivi, hiyo shida naiona haipo kwa mtoto, ila hiyo shida ipo kwako na pia ipo kwa mume wako.
I see that problem not to the child, but that problem is to you, and it is unto your husband too.
Amen.
Yaani nyinyi ndio mnatakiwa mfunguliwe.
You have to be delivered.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Yes.
Nyie mkifunguliwa watoto watakuwa huru.
When you're delivered, the children will be free.
Amen.
Njoo. Anaitwa nani?
Kristiano Msigwa.
Kristiano. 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 Simama. Nishike mimi mkono. Nishike.
Amen.
Tembea Kristiano.
Clap your hands for Jesus.
Akimbia uje kwangu Kristiano. Kristiano njoo. Kimbia lakini kimbia Kristiano bwana. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia. Wow.
Hallelujah.
Umepona.
Amen.
Nenda kakae. Wewe jini uliyekaa ndani yake, kwa sababu naona na huyu mtoto aliyemzaa anavyonyonya. Wewe jini uliyekaa ndani yake, wewe Jini uliyekaa, naona kuna jini limekaa ndani yake. Leo katika jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu. Wewe jini uliyekaa ndani yake. Anaitwa nani huyu dada? Wewe jini nani? Wewe jini uliyekaa ndani ya Diana. Wewe jini uliyekaa ndani ya Diana.
Yes.
Wewe jini uliyekaa ndani ya Diana.
Oh yes.
Leo ninakuarrest in Jesus name.
Amen.
Na kuarrest kwa jina la Yesu.
Amen.
Bado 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 bado.
Yes.
Bado. Wewe jini uliyekaa ndani yako leo katika jina la Yesu, moto wake kwenye ulimwengu wa roho, moto wake,
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
moto wake leo unawaachia watoto wake, unawaachia leo, unawaachia leo, unawaachia leo, unawaachia leo, unawaachia in Jesus.
Amen. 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 Amen.
Rabasika tia maanda liko shantaka sovra manda.
Amen. Amen.
Lile agano mlioingia naye, lile agano, lile agano leo mnaachia, leo unaachia, leo unaachia kama Bwana aishivyo na roho ya mtumishi wake aishivyo.
Amen.
Wewe jini uliyekaa ndani yake leo, wewe jini uliyekaa ndani yake ili kuumiza uzao wake, leo moto wake, leo unabomoa hiyo madhabahu, nabomoa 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 hiyo madhabahu.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Oh yes. Amen. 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 Amen.
Madhabahu bomoka leo, madhabahu bomoka kwa jina la Yesu, madhabahu bomoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Leo ninakuweka huru Diana, in Jesus name.
Amen. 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 Shangilie Yesu kwa makofi.
Clap your hands for Jesus.
Giza liondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Naona kitu cha ajabu juu yako.
I see a strange thing unto you.
Amen.
Nauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
I see glory of the Lord unto your life.
Amen. I receive.
Na
I see you.
Amen.
kuona ukiwa umesimama madhabahuni,
I see you standing at the altar
Amen.
ukiwa unafundisha.
as you're teaching.
Amen. I receive.
Na kuona ukiwa unafundisha.
I see you teaching.
Amen. I receive.
Naona ukiwa unaombea watu.
I see you praying for people.
Amen.
Naona mikono yako.
I see your hands.
Oh yes, ma'am.
Naona mikono yako
I see your
Amen.
ina mafuta ya uponyaji.
hands has anointing for deliverance.
Amen. I receive.
Naona ukiwa unafungua matumbo ya wanawake.
I see opening people's womb.
Amen. I receive.
Naona ukiwa unafungua matumbo ya wanawake.
I see you delivering people's womb.
Amen. I receive.
Na kuona ukiwa umesimama.
I see you standing.
Amen.
Watu watashangaa limetokea jambo hili.
People
Amen.
Naona ukiwa unaponya.
wonder what has happened. I see you healing.
Prophesy, ma'am.
Naona ukiwa unafungua.
I see you
Amen.
Naona kitu cha ajabu juu yako.
delivering. I see strength.
Amen. I receive.
Naona umesimama
I see you standing
Amen.
kwenye kundi la watu
unto a group of people.
Amen.
na ndani yako kuna msaada wa wanawake.
And there's a
Amen. I receive.
Sana sana utasaidia matumbo ya wanawake.
help of women. You help.
Amen.
Hicho kitu kifanye kazi.
May that thing happen.
Amen.
Hakuna mwanamke atakayemwekea mkono
There is no woman that you put your hands to
Amen.
asiyeponywa na mikono yako in Jesus name.
that won't be healed by your hands. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Come. Naona
Amen.
I see
Mungu anaenda kukubariki kwa fedha.
God is going to bless you with money.
Amen. I receive.
Naona mlango wako wa fedha unafunguka.
I see the door of money is being
I receive.
Kuna fedha utaipata siku za karibuni.
opened. I see money that you'll get
Napokea mama.
Naona fedha unaipata siku za karibuni.
future days.
Napokea mama.
Kabla mwezi wao hujaisha,
Amen.
Before this month has ended.
kuna fedha utaipata.
I receive.
There is money that you'll get.
Kuna fedha inakuja kwenye mikono yako.
I receive, mama.
There's money that is coming onto your hands.
I receive.
Naona fedha nyingi ukiwa unazihesabu kwenye
I see a lot of money as you're
Amen, mama.
mikono yako.
counting onto your hands.
Amen, mama.
Lakini pia
Yes.
But too, I see someone
naona kuna mtu atakushirikisha,
Ndio mama.
that will
ni kama kazi ya kusimamia
give you work
Amen, mama.
ambao utakuwa unaisimamia, lakini ukiwa kazini.
Amen, mama, napokea.
Huko huko kazini naona kuna mtu anakuunganisha, ni kama kuna mradi
as you're working.
Amen, mama, napokea.
na wewe utakuwa mmojawapo kwenye huo mradi.
Amen, mama, napokea.
You'll be in that system.
Na naongea kitu ambacho ni cha siku za karibuni.
And I'm talking of this thing that is coming.
Prophesy.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu anakutumia sana.
God has used.
Amen, amen.
Kuna kitu cha ajabu nakiona juu yako.
There is something
Amen, amen.
strange unto you.
Hakuna kitu ambacho utakisema hakitatokea.
There is nothing that you'll say that will not happen.
Amen.
Hakuna kitu ambacho utakitabiri hakitatokea.
There is nothing that you'll prophesy and it will not happen.
Amen, amen.
Naona wewe utasimama kuwa nabii,
I see you.
Amen.
You'll stand as a prophet.
sio tu kwa ajili ya watu ulionao karibu,
Amen.
Not because of the people who are close to you, but you'll be a prophet of
lakini pia utakuwa nabii wa mataifa.
Amen.
nations.
Utakuwa nabii wa mataifa.
You'll be a prophet of nations.
Amen, amen, I receive.
Utaonyeshwa vitu vya nchi,
You'll be shown the things of the country,
Amen, I receive.
utaonyeshwa vitu vya viongozi.
of leaders.
Amen, I receive.
Yaani utakuwa unaona mambo makubwa.
You'll see great things.
Amen.
Na kila atakaye kutii utakachomwambia atakuwa salama,
Oh yes, amen.
And whoever will obey you will be safe.
lakini asiyekutii ataangamia.
But who will obey you will have a problem.
Amen.
Na nataka leo nikuwekee alama.
I want to put you a mark.
Oh yes.
Atakaye kugusa,
Amen.
Whoever will touch you,
atakayeenda kwa mganga
Amen.
whoever will go to a witch doctor to speak
kulitaja jina lako, kwa
Amen.
your name, because you're a
sababu wewe ni mtumishi wa Mungu,
Amen.
servant of God, whoever will
atakaye kugusa
Amen.
touch you
hataishi.
Amen.
Hataishi.
will not live.
Amen.
Atakaye kugusa kinyume
Whoever will touch you
Oh yes, amen.
hataishi kwa jina la Yesu.
will not live in
Amen.
Yes.
Jesus' name.
Kwa sababu naona
Because I'm seeing,
Oh yes.
wakati naongea na wewe
as I'm speaking to you,
kuna mtu namuona,
Oh yes.
there's someone I'm seeing.
siwezi kutaja,
Oh yes.
I cannot say,
lakini kuna mtu namuona.
but someone I'm seeing.
Oh yes.
Namuona yuko, nitakuelezea huyo mtu alivyo,
Oh yes.
I will describe that person, and you'll say, if you
alafu utasema unamjua.
Oh yes.
know how him.
Naona
I see
Oh yes.
kama njia ya Dodoma.
a way to Dodoma.
Oh yes. I know that place. I know. Oh yes.
Unajua mtu yeyote maeneo ya huko?
Do you know that person that lives alone there?
Dodoma napafahamu ni ukweli.
Usimtaje.
Okay, ni sehemu ambayo nilikuwa na mwenzangu kwao.
Don't mention that person.
Usitaje yani hilo eneo.
Oh yes.
Lakini mimi naona
But I'm seeing
Yes.
kuna maeneo yanaitwa Mpwapwa.
Oh yes.
there is a place called Mpwapwa.
Yes.
Hapo mahali
That place,
Oh yes.
naona kuna mtu
I see someone
Oh yes.
amepeleka jina lako kwa mganga wa kienyeji.
has brought her name to a witch doctor.
Oh yes.
Lakini namuona mwanamke sio mrefu sana wala sio mfupi.
But I'm seeing a woman who is not short, who is not
Oh yes.
Namuona mwanamke ambaye ni binti yuko na mwanamke ambaye ni mama,
tall.
Oh yes.
I see a woman
ni mweupe.
Oh yes.
who is brown.
Unamjua mtu wa namna hiyo?
You know that person?
Nawafahamu wote hao.
Unawafahamu wote hao?
I know the two of them.
Oh yes, nawafahamu.
Namuona huyo mama ni mweupe, ni kama ame cream imeanza kama anaungua usoni.
I see that person has used
Oh yes, na oh yes.
Kama anaungua hivi.
chemicals.
Oh yes, nawafahamu.
She's burning onto the face.
Unawafahamu?
You know that person.
Wote nawajua.
Nawaona hao watu
Oh yes.
I see those two
wakiwa kwa mganga wa kienyeji
onto a witch doctor.
Oh yes.
wanalipika jina lako.
Oh yes.
They are lighting your name.
Lakini nataka nikwambie,
Oh yes.
But I want to tell you,
I'm a woman of God.
Oh yes.
mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nataka nikwambie,
Oh yes.
I want to tell you,
kila anayepika jina lako
Oh yes.
whoever is cooking your name, in each
kwa namna yoyote ile,
Oh yes.
kind,
utapigiwa simu
Oh yes.
you'll be called.
ukiwa unaambiwa
Oh yes.
As you've been told, you're going to
uende kwenye mazishi yake.
Amen.
you.
Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi.
Sio mimi nimesema, kwa sababu hujawahi kuniambia wala sijui kama una mahusiano huko wala simjui huyo mama, lakini mimi namuona mwanamke,
It's not me saying, but I'm seeing a woman.
namuona mpaka saizi umbo lake alivyo, amejichubua, ameungua na cream, kwa sababu umri umeenda, cream inaanza kukataa, na ni kama ana makalio hivi.
I'm seeing
Oh yes.
Ni mama mtu mzima,
it's a grown-up woman,
Yes, yes,
lakini anaukataa utu mzima, yani yupo hapa katikati.
but it's refusing
Oh yes, oh yes.
Lakini nasema kama mtumishi wa Mungu,
elderly.
Oh yes.
But I'm saying like a servant of God,
kila aliyepeleka jina lako kwa mganga wa kienyeji
whoever your name to a witch doctor,
Oh yes.
utapigiwa simu akiwa kwenye koma.
Oh yes. Oh yes.
onto a coma, when she's in a coma, you'll be
Utapigiwa simu
Oh yes.
cold.
akiwa kwenye koma.
Oh
She's in a coma.
Naongea mimi sio kama mwanamke, naongea kama nabii wa Mungu.
yes. Oh yes. Oh yes.
I'm talking like a prophet.
Nalipitisha jambo hilo kama Bwana wangu aishivyo na roho yangu ishivyo.
Oh yes. Amen. Amen.
Oh yes.
Aliyepeleka jina lako
I
Amen.
kwa mganga wa kienyeji,
took your name
Oh yes.
yeyote ulioko